Oh yes, bana, niko maeneo ya KDC, nimekutana na watu wamemzingira kijana mmoja ana kipaji kikubwa kweli kweli. Mshikaji ana uwezo wa kutengeneza pikipiki, katembea ka pikipiki kadogo utakaona, lakini pia mshikaji ana uwezo wa kutangaza kwenye redio yake na frequency akikwambia unamsikia. Aliwezaje yote haya, ametengenezaje? Hawa ndo vijana ambao tunasema na uwezo mkubwa kabisa wa kutufikisha kwenye ile Tanzania ambayo tunaitaka. Yuko hapa. Mambo ni aje bro?
Safi safi.
Uko poa?
Poa kabisa.
Wanakuita nani?
Naitwa Rajabu.
Rajabu. Rajabu, kwanza hongera sana.
Asante.
Hichi ambacho unakifanya sio kitu kidogo. Hapa pembeni niko na pikipiki, alafu hii ni studio yako. Tuanzie kwenye upande wa radio. Yaani studio yako nzima ya kurushia mitambo ndo hii.
Hii ndo studio nzima hapa.
Na ulianzaanzaje na mpaka unapeleka haya mawasiliano tuseme hivi hichi kitu ambacho unakitangaza mpaka kinaenda kwenye frequency fulani?
Hii ni idea ambayo nilipangaga na ilinichukua muda mrefu sana hadi kukamilika. Kwa hiyo ina maana nilikuwa natengeneza vitu baadhi baadhi hivi, mara vingine vinapiga shoti, vingine yani imenichukua muda sana hadi kupata kitu ambacho kinafaa.
Okay, tukianza hapa, hii ni nini?
Huu ndo mtambo ambao unatoa sauti, yani hapa hapa hii ni sauti ambayo inapiga mziki hapa, mziki unatokea hapa na maiki, sauti ya maiki inatokea hapa. Yani huu ndo mtambo ambao unatoa sauti. Yani sauti hapa ndo inapotokea mziki hapa unapigiwa hapa na pia maiki inatolea sauti hapa.
Hii ukiangalia ni kama ni nini hichi ambacho huwa kinatumika labda kwenye vitu vingine, si kama kile kinani cha kama kirekoda kile.
Ili nanili ili box la juu ni nanili ya decoder, ila humu ndani imechanganywa na mitambo mingine ya redio hizi zilizoharibika na nini, ndo zimekuja kurekebisha kupata kitu kama hichi.
Okay, hasa hii ni nini? Kwa mfano hii hapa.
Huu hapa ndo mnara wake sasa, ambao ndo unaosambaza mawasiliano. Sauti zinatokea hapa, ina maana kuna waya ambao unaunganisha kutokea hapa kwenye huu mnara mpaka kuja huku. Ina maana sauti inatokea huku inakuja huku, afu ndo inakuja kusambazwa yani.
Huu utaalamu uliupata wapi?
Huu utaalamu nimeanza tangu mdogo sana.
So kuchezea chezea vitu nini ndo ikaje hivi?
Ehe, ndo hivyo sasa kuchezea chezea yani tangu mdogo nilikuwa nafanya kazi za kuchezea chezea nini vitu vidogo vidogo mpaka kufikia hatua ya kutengeneza
Okay, mimi nataka unieleze kwenye upande sasa wa frequency. Wewe frequency yako umesema ni ngapi ngapi?
99.9.
Hii 99.9 uliipataje mpaka ukajua hii ni frequency yangu?
Hii 99.9 hii nilitengeneza.
Umetengenezaje?
Nimetengeneza kupitia vitu mbalimbali sana. Kupitia redio nini? Yeah.
Yaani kwamba unasikiliza redio nyingine frequency ipi haipo, wewe ukategesha hapo ya kwako.
Ndio.
Do! Ni kitu kikubwa sana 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 sana. Labda wewe matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu ni kutengeneza kitu kikubwa zaidi ya hapa nilipofikia.
Okay, wanakusikiliza sasa hivi watu wa kwenye mamlaka, serikali, nini ambacho unawaambia?
Mimi nilikuwa naomba tu waweze kuniwezesha nipate kutengeneza kitu kikubwa zaidi yani.
Okay, tukija kwenye hii pikipiki, hii pikipiki inatembea hii.
Inawaka hiyo kila kitu.
Na hii ulianzaje?
Hiyo pikipiki ni idea tu ya kutengeneza vitu vidogo vidogo tu na yenyewe.
Okay, kwa mfano kama hapa hichi chuma hichi bana noma. Kwa hiyo huku umetumia nini na nini mpaka imeweza kuwa hivi?
Hiyo ina waya waya nyingi sana, kuna mfumo wa taa, kuna mfumo wa mota. Yeah.
Ndo kitu kikubwa sana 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 sana. Labda kuna, kwa sababu sasa hivi kuna watu labda wanaingia kwenye YouTube kwenye nini, wanaangalia baadhi ya vitu namna ambavyo wanaweza kufanya. Wewe kuna namna ambavyo mitandao imekusaidia labda kuweza kutengeneza hivi au ni wewe tu?
Hapana, ni mimi mwenyewe tu.
Okay, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Katavi ndo ninapoishi.
Na elimu yako labda ambayo umesoma mpaka sasa hivi ni elimu ya tuseme ni umefika level gani?
Form 4.
Form 4.
Yeah.
Upande wa kule Katavi labda kwa namna moja ama nyingine kuna namna ambavyo labda wamekusaidia, wamekushika mkono, ama ndio hivi unazunguka kwa sehemu hivi watu wanakuchangia?
Yeah, ndo hivi nafanya hivi ili niweze kupata mdhamini ambaye ataweza kudhamini. Yeah.
Okay, poa. Sasa tu testi mitambo, tuanze kwenye radio hapa. Umetuambia we frequency yako ni ngapi ngapi?
99.9.
99.9. Tutesti kidogo tusikilize.
Haya.
Haya, ukiwa unaenda mitambo sasa on air unafanyaje kwenye hii mitambo yako?
Tunaanza kuunganisha huu waya ambao ndo unaowasha mnara, yani kurusha sauti.
Alafu nikishaunganisha huo waya, ina maana kama mtu amewasha 99.9 ndani ya mita 100, redio yake itakaa kimya, kwa sababu nikiutoa huo waya, nikizidisconnect inakuwa inapiga kelele. Kwa nikiziconnect hizi waya itakuwa inapiga kelele, nikiziconnect itaacha kupiga kelele. Alafu then baada ya hapo tunaingia kuwasha kwenye huu mtambo ambao sasa ndio unarusha sauti, unaotoa sauti huu hapa mtambo huu. Huu mtambo ndio wa sauti ambao nikiuwasha hapa, huu mtambo unawashiwa hapa. Nikiuwasha hapo huo mtambo, ina maana kwenye redio zao sasa waliowasha, kwenye redio za mtu aliowasha 99.9, redio yake itaanza kupiga mziki. Redio yake itaanza kupiga mziki. Baada ya kupiga mziki sasa kuna hii hapa ninayoipandisha hapa. Nikishaipandisha hii hapa, ina maana hapa ninakuwa nimeruhusu maiki kuendelea kufanya kazi. Kwa hapa ninaweza wa kuanza kuongea mwenyewe na ikawa inasikika live kwenye redio yake. Nikipandisha huu hapa mtambo. Inakuwa ni hivyo. Na maana nikizima hapa haiwezi tena kufanya kazi mpaka nitakapowasha tena muda mwingine. Yeah. Sasa hapa nimeconnect hapa. Kwa mfano hapa nimeconnect mic hapa, ina maana sasa hapa naingia kutangaza mwenyewe. Bana, KGFM 99.9 burudani safi kabisa kutokea studio, tukiwa sambamba na wasikilizaji wote wanaotufuatilia katika masafa frequency ya 99.9. Right now tuko ndani ya KDC Moshi Kilimanjaro, tunaendelea kukupa burudani wewe msikilizaji ambaye unaendelea kutegea sikio KGFM mida hii hapa, lakini pia unaruhusiwa kutoa maoni juu ya studio zetu, unaruhusiwa kutuma message kupitia namba. Unawasha redio unaweka 99.9. Yani hapa
Jamani, tunawasha redio tunaweka 99.9. 99 nukta ngapi? Nukta 9. Embu weka hiyo hapo 99.9. Naiomba hiyo. Hii hapa frequency ni 99.9. Sasa hivi bado inapiga kelele, ni kwamba hujaenda hewani sasa. Ina maana una connect waya wa huku na kwenye hii nini? Kwenye hii sasa ndo inakupa umeanza kwenda on air, si ndio? Alafu waya kazi yake nini?
Huu hapa sasa ndo unaoshika
Huu hapo ndo huo waya kazi yake nini?
huu wa mawimbi tu.
Ambao una connect wapi?
Huu wenyewe upo umekonektiwa huko kwenye mnara.
Okay, twende kazi.
Hapo sasa unaona hapo imekaa kimya hapo. Hapo nimeingia hewani hapo. Sasa hapo ina maana kukaa kimya hapo ina maana sijawasha huu hapa mtambo.
Huu mtambo ndo una muziki, una kila kitu.
Kwa hapo nimewasha mnara tu. Mnara ndo umefanya hiyo simu imekaa kimya. Kwa hiyo ina maana nikiwasha huu mtambo hapa ndo unaanza kupiga mziki huko.
Bane. Muziki huu hapo unalia. Shinga again hapa umeona? Kwa hiyo mshikaji hapa redio ndo inaanza kwenda hewani, si ndio? Bana, noma sana sana. Kwa hiyo una connect huko huko, hapa redio iko hewani. Kwa mfano hebu tangaza tuone.
Bana, KGFM tuko live KDC hapa, tunaendelea kushusha burudani kali kabisa kutokea Moshi Kilimanjaro, tunaendelea kula burudani safi kabisa kutokea hapa tukiwa sambamba na wasikilizaji wote ambao wanaendelea kutegea sikio KGFM mida hii hapa. Bana, tuendelee kula burudani kidogo
Bana, redio kabisa hii hapa 99.9. Sasa
Mtu akiwa mbali na hapa bado atakupata hewani.
kwa mfano sasa mtu anakuwa mbali na hapa, anaweza akapata hii frequency na akakusikiliza
ndani ya mita 100.
ndani ya mita 100.
Ndio.
Na wewe ulijuaje kwamba ni ndani ya mita 100?
Kwa sababu mnara ni mfupi, mnara wangu yani bado ni mfupi, alafu nilipima mwenyewe.
Okay, umeshai kuanza labda kusoma uandishi wa habari, utangazaji?
Hapana bado, lakini ikitokea fursa ninaweza nikafanya.
Bana, hongera sana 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 sana. Bana, na mimi test mic sasa na mimi niende on air kama niko job vile. Oh yes bana, tumekutana na mshikaji noma sana, anajua kinoma noma. Mshikaji anatokea pande za Katavi. Unaitwa?
Rajabu.
Jamaa anaitwa Rajabu. Rajabu nani?
Rajabu Shabani.
Bana, Rajabu Shabani yuko hapa, mitambo hii hapa noma sana kabisa. Mimi nasikika hapa 99.9, hatari sana redio ile pale. Mshikaji ana kipaji kikubwa sana, ni cha kusapotiwa, au sio? Noma sana. Kwenye mitandao ya kijamii upo sasa?
Mitandao ya kijamii.
Unatumia jina gani?
Mitandao ya kijamii bado sijafungua, lakini kuna hii hapa Bilal TV ndio inayotumika.
Hii nini?
Bilal TV.
Hii Bilal TV ni ya kwako, sasa YouTube nini kule watu wanakupata?
Yes.
Kwa hiyo basi kwa chochote ambacho mtu anakuwa nacho basi tunaweza tukaweka hapa kwa ajili ya kusupport harakati za mwana kama wale mwanzoni ambao wameweka, si ndio? Noma sana. Pikipiki unaiwashaje?
Pikipiki inatumia mfumo wa funguo.
Yaani mfumo wa funguo funguo inatumikaje?
Hii hapa ndo nimetengeneza kama mfumo wa funguo yake hii hapa.
Do, kaka njoo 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 kameramani hapa tuonyeshe jinsi ambavyo anafungua. Njoo njoo na hiyo kamera hapa. Ehe, zoom hapa jamaa anatufungulia. Bana.
Unaona sasa?
Njoo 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 hapa. Njoo kwenye dashboard hapa. Hapa kuna dashboard hapa. Umeiona dashboard inawaka. Hebu zima alafu washa. Hapo umezima, alafu sasa washa. Ina maana dashboard inawaka. Hii dashboard hii umeipata wapi?
Hiyo dashboard imetengenezwa.
E bana, noma sana. Ehe, ukishawasha hivyo dashboard inakuwaje?
Yaani hapo sasa ndio iko switch on hapo. Pikipiki iko on. Sasa hapa kuna taa kubwa.
Kuna ehe, hapo pikipiki iko on.
Taa kubwa ndio hii hapa.
Ehe, inakuwaje? Kuna hata
Taa kubwa hiyo kama unavyoona.
ehe.
Alafu kuna mfumo wa nilio hapa.
Kwa nini?
Indicator. Umeona? Alafu hapa kunaenda kuwasha pikipiki yenyewe hapa.
Mchukue. Hapo tunaenda kuwasha pikipiki, si ndio?
Umeona hapo?
E bana, chuma kinatoa sauti kabisa eh.
Hapo iko silencer hapo.
Hapo iko?
Silencer ina maana hapa nikivuta moto hapa. Hapo inapiga resi hapo. Hapo sasa inakuwa iko free hapo. Sijaweka gia hapo. Mmoja nishikie clutch hapo niweke gia.
Haya. Mmoja ashike wapi? Hii flash.
Clutch hapo.
Hii ndo clutch. Hii ndo clutch tunachukua. Hii ndo clutch eh?
Ndo clutch yenyewe.
Ehe. Unaweka gia kwa wapi?
Naweka gia hapa. Achia clutch.
Haya.
Unaona sasa hapo nimeweka gia hapo. Hapo nikiweka gia hapo nimeweka gia hapo.
Ina maana hapo umeweka gia.
Nimeweka tairi yake inazunguka, inaonyesha kabisa ina uwezo wa kutembea, lakini uwezo kupanda na kuiongoza kwa sababu ni ndogo, haina balance.
Kwa ina maana kama watu wakitokea wakaweza kukufanikishia vifaa, wewe unaweza kutengeneza pikipiki kubwa.
Yes.
Umejifunzia wapi?
Hii hapa. Hii hapa ni msaada mkubwa sana kutoka kwa ndugu yangu mmoja hivi. Anaitwa Zuberi.
Ilikuweje kwa Zuberi yupi?
Zuberi yupo jamaa mmoja hivi, ndugu yangu mmoja anaitwa Zuberi. Yeah.
Noma sana. Oya, mimi ngoja nivute mafuta au sio? Navuta mafuta hapa. Hapa hivi kwenye pikipiki. Kwa hiyo nafanya nini? Huku ndani kuna mafuta ama nini?
Hapana, hiyo natumia mfumo wa umeme.
Ah, mfumo wa umeme.
Yeah.
Bana, noma sana, umetisha. Pikipiki kabisa hii hapa unaiona. Redio hiyo hapo tunayo. So kila kitu nikiangalia hapa hivi. Hapa hivi ni hii tunahitaji hii.
Dashboard hiyo.
Kwenye dashboard unaona vizuri kabisa kila kitu. Hii hapa hivi ni hii hapa ni nini umeniambia?
Hiyo clutch.
Hii ni clutch. Umeona hii ni clutch. Hii ni gia iko wapi?
Gia hiyo.
Hii hapo ni gia, si ndio? Hapa navuta mafuta, yani pikipiki kabisa, lakini pia kabisa tairi linazunguka na hapa hivi tumetoa nini? Tumetoa stendi. Kwa hiyo ina uwezo kabisa wa kutembea. Mshikaji kama atapata watu wa kumdhamini, basi moja kwa moja anaweza akatengeneza pikipiki kama hivi. Lakini pia ana studio pale kabisa, tumeenda on air 99.9. Hongera sana.
Asante.
Bado mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa. Taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Endelea kunicheck kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook kwa jina la Sadi TZ. Lakini pia ukienda pia X kwa jina la Sadi TZ. Vipaji vikubwa kama hivi ni vya kushikwa mkono, kusapotiwa, mwisho wa siku vifike mbali zaidi na zaidi. Ai.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.